By the loss of Daniel Wamai, the Member of Parliament of Bahati, very saddened by the loss of Daniel Wamai, Daniel Maina, and Stephen. These are young souls who have left us because of illegal businesses or illegal substances that have been fed to our children. Mine first, let me convey my condolences to the family, Baba Wamai and Mama Wamai, who are here. You look at this photo, you will tell that this is a young child. Let me call them a child because this is like my child. We want to say that the president has decided that he himself is the one who's going to take care of all the burial expenses, and these families will be taken care of. So there will be a committee headed by my office, a committee headed by the DCC, and also the committee which one family member and a committee member will be nominated here so that we can see Wamai has rested and we give him a befitting send-off. Let me warn the people. Kuna kitu ninataka niwaambie. Lazima na sisi tukatae siasa mbaya na siasa chafu. Siasa za kusema ya kwamba, there are some things that are outrageous, absurd, extremely unfounded. Extremely. When a leader ambaye alikuwa kwa hii kiti alafu arudi aseme ya kwamba hii pombe imekuja hapa kuuzwa na machifu. Hawa machifu wetu, hawa DCC wetu kila siku anang'ang'ana. Hawa polisi wetu kila siku wananitumia ripoti ya kwamba wameshika hizi illicit brew, wameshika hizi second generation. Kwa hivyo ni vibaya sana saa zile wanasiasa ama mtu ambaye anataka kuharibu, anataka kuoneshana ya kwamba hii pombe ama anataka kutafuta sympathy votes na kusema ati hii pombe imeletwa na askari, hii pombe imeletwa na chief, ili watu wamsikilie huruma. Hiyo ni lazima tusicheze na maisha ya watu, na lazima tukatae hiyo maneno. We have to refuse that. Na lazima serikali imeshikilia, na tuwezi sema ati Mount Kenya peke yake ndio iko na watu. Mount Kenya peke yake sio iko na watu. Mount Kenya, hii Kenya yote, lazima hawa watu wote wanaangalia kila mtu. Na ningewaomba tafadhali msiingie kwa siasa ambazo za kuchafuliwa akili, za kuambiwa ya kwamba ati rais wetu ndio ametumana watoto wetu wauliwe. Rais wetu ako na maneno mingi sana ya kushikilia. Rais wetu ametushikilia, amekuja hapa anataka kabisa hiyo pombe iangamizwe. Na hata sisi kama wajumbe, kama mimi nimechukua juhudi na nimesema tutakuwa tukifanya kazi na hawa officers na hii administration ili tuangamize hii pombe. Kwa hivyo hawa watu ambao wanataka kuharibu hiyo haitawezekana. And I repeat, it is outrageous and extremely unfounded and absurd when somebody looks for sympathy votes through claiming that this is about Mount Kenya. This is not about Mount Kenya. This is about the nation and this is about us. Sisi watu wa Bahati hapa.
Ulifanywa impeachment. Kiti ambacho ulikuwa nacho ni kiti ambacho kilikuwa karibu sana uwe baba wa taifa hili, uwe kiongozi wa taifa hili, uwe rais wa taifa hili. Na haiwezekani ndugu zangu, mtu akifika kiwango kama hicho anarudi nyuma kuwaweka watu vikundi vikundi, kikabila kikabila, alafu aanze kuzungumza kama mambo ni ukabila.
That President William Ruto has given us very clear instructions from myself, Professor Kithure Kindiki, the IG, and all regional and county security teams that the issue of drug abuse and illicit alcohol must be dealt with once and for all. And this is a battle that the government must win. What we have seen in Juja is an attempt by criminals to attack police officers so that they can give up on this exercise. I want to assure them and assure the people of Kenya that this has just strengthened our resolve to fight. I want to assure our police officers, wherever they are, that the government will protect them, is fully behind them.
And I want really to thank all our police officers in the entire country, from the Inspector General of Police, the two Deputy Inspector Generals, all the county and regional security teams, all the non-commissioned officers, down to the constables, the rank and file, for the good job that they are doing.
I am